Alhamdulillah nimefika vizuri hapa. Tuna mechi muhimu, mashabiki wetu tunawaomba sana. Mechi inayokuja dhidi ya Belouizdad ni mechi ngumu, kila mtu anajua hilo. Ni mechi ngumu kwa sababu kila ambaye yupo ligi ya mabingwa ni timu bora. Kwa hiyo wao watakuja wakiwa wanajua kabisa ni moja timu ngumu kuzifunga zikiwa nyumbani, lakini watakuja wakijua kabisa alama zao tatu muhimu ama sare kwao itakuwa na advantage kubwa sana compare na sisi ambayo tutakuwa na kibarua ambacho tutahitajika kwenda kushinda kule nchini Misri. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wanapaswa kujua kwa gharama zozote zile alama tatu ndo zitakazozipeleka. Otherwise hakuna namna nyingine. Yaani tukishindwa kupata alama tatu tumeisha. Tunazipataje? Juzi African Facts Zones walisema klabu ya Yanga ndo klabu namba 2 inafuatiliwa kwa kuwa na mashabiki wengi. I mean wafuasi wengi wanaifuatilia. Takribani takwimu zinaonyesha milioni 35. Wale ambao mwaka robo anafikiri labda hizi takwimu zimetolewa kwa bahati mbaya. Lakini in fact sisi ndo klabu namba 2 barani Afrika ambayo imekuwa na views wengi YouTube milioni 97. Kwa hiyo you can see kama klabu inaweza kupata accounts milioni 97 katika ukurasa wa YouTube kwa kipindi cha mwaka mmoja, then unashangaa nini watu zaidi ya milioni 35 kuifuatilia klabu. So ili kuweza kuprove kile ambacho kinaongelewa katika mitandao ya kijamii kwamba sisi we are the second club in Africa kuwa na influence, then lazima mashabiki wajaze uwanja wa Benjamin Mkapa. Mashabiki 60,000 ndio idadi ya wanachama ambao tunao katika database yetu, wanachama 60,000. Kwa hiyo tunatarajia kuona kila ambaye kweli ni mwanachama na shabiki wa klabu ya Yanga aje.
Asante sana bwana.